Licha ya mahakama ya Tanzania kituo jumuishi cha utoaji wa haki mkoani Arusha kutoa hukumu ya sheria namba 21 ya mwaka 2022 kuhusu maombi ya mapitio ya sheria dhidi ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii GN namba 421 ya tarehe 17 Juni 2022 kuhusu ardhi ya vijiji vya Loliondo kwa pori tengefu la Pololeti, na kuona kuwa tangazo la serikali GN namba 421 la tarehe 17 Juni 2022 kuwa ni batili na limetangazwa kinyume na sheria, na pia haikuwashirikisha wananchi kama sheria inavyotaka na kutokufanya mashauriano ya kuwashirikisha viongozi wa vijiji, kata na serikali za mitaa. Lakini bado wananchi hao wananyanyaswa, kupigwa na kukamatwa mifugo yao, hali ambayo ni ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na maamuzi ya mahakama. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wananchi hao wa Loliondo ambao pia ndio waleta maombi, wameomba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuachilia mifugo yao zaidi ya 1000 bila faini zozote, pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya Ngorongoro kutotumia majeshi yake kuumiza raia, badala yake iheshimu maamuzi yaliyotolewa na mahakama pamoja na kulinda usalama wa raia na mali zao. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 2022, Waziri wa Maliasili na Utalii alitangaza eneo la vijiji 14 lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 kuwa pori tengefu la Pololeti kupitia tangazo la serikali namba 421 la mwaka huo wa 2022. Vile vile mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huo huo 2022, wakazi watano wa Loliondo walipinga tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii kuwa halikufuata utaratibu wa kisheria, ikiwepo kuwashirikisha wadau ambao ndio wahanga wakubwa wa tangazo husika. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tangazo juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii na kulifanya eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti. Hii ikumbukwe pia kuwa rais ametangaza eneo hilo kuwa pori la akiba wakati kesi ikiendelea mahakamani. Kwa maana hiyo, kesi ilifailiwa mahakamani tarehe 20 mwezi wa 7 na rais akalitangaza eneo kuipa ardhi kuwa pori la akiba mnamo tarehe 14 mwezi wa 10. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha, wakati inatoa ridhaa ya kufungua kesi ya msingi kwa waleta maombi, ilitoa pia amri ya kusimamisha operesheni ya tangazo la rais namba 604 la mwaka 2022 ya kubadili eneo kuwa pori la akiba hadi kesi ya msingi itakapofunguliwa na kusikilizwa. Ndugu waandishi wa habari, vile vile mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha ilitoa uamuzi juu ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii namba 421 la mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, mahakama ilitamka kuwa tangazo la waziri halikufuata utaratibu wa kisheria wa kuwashirikisha wadau na viongozi husika ambao ndio wahanga wa tangazo lake. Kwa kuwa utaratibu wa kisheria haujafuatwa na waziri wakati anatoa eneo hilo la vijiji, tamko lake linakuwa batili ambavyo lingetakiwa kutenguliwa na mahakama. Hata hivyo, mahakama haikuweza kutengua tangazo hilo kwa kuwa limekoma pale eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori la akiba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo pale Mheshimiwa Rais alipolitangaza, alipoipa ardhi eneo lile la pori tengefu ambalo lilianzisha Mheshimiwa Waziri, baada ya tangazo la Rais, maana yake kwa tafsiri zilizopo ambazo mahakama ametoa ni kwamba eneo lile limekoma pale pale na halikuwa na ardhi ile, bali lilikuwa tayari linatambulika kama pori la akiba kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitangaza. Kwa uamuzi huo wa mahakama ni kwamba mahakama baada sasa ya kusoma kesi na kuja kuona kwamba utaratibu haukufuatwa, kuna baadhi ya vitu ambazo au maamuzi ambayo mahakama iliweza kutoa ili ziweze kufuatwa. Kwanza, pori tengefu la Pololeti lenye kilomita za mraba 1502 limekoma tangu eneo hilo lilipotangazwa kuwa pori tengefu. Kwa hivyo, kwa tafsiri jepesi ni kwamba eneo lile halikuwa tena na ardhi ile baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kutoka kwenye ardhi ya pori tengefu. Pili, kwa kuwa operesheni ya tangazo la Rais namba 604 la mwaka 2022 ilisimamishwa na Mahakama Kuu, basi hakuna kitu chochote kinachozuia wananchi kutumia maeneo yao yaliyokuwa wanatumia tangu awali kwenye shughuli zao za kibinadamu kama ilivyokuwa mwanzo kabla halijatwaliwa na mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Majeshi yamekuwa yakiandamana na magari ya NCA, maana jeshi la wananchi, katika maeneo yale na kufanya doria pamoja na kuwaumiza kuanzia tarehe 4 walikuwa wakiwapiga wachungi na kuwaumiza na kuwajeruhi na kuwaambia, kuwatishia waondoke katika maeneo yale. Vile vile amekuwa akiita mikutano ofisini kwake, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya amekuwa akiwaita viongozi kuwatisha kutotii maamuzi yale, na ndio sababu ya ule waraka wa mwanasheria mkuu wa serikali kutoka. Baada ya hukumu ni dhahiri, baada ya kutumika kwa nguvu kwa muda mrefu kutuondoa katika eneo lile, mahakama ilikuja kuthibitisha kwamba taratibu hazikufuatwa, na ndio maana hakuna udhibitisho wa namna yoyote ambayo viongozi wa serikali za vijiji vilishiriki. Na baadaye mahakama ilikuja ikatoa hukumu ya GN 604 ya Mheshimiwa Rais, ikasimamisha isioperate mpaka pale shauri la msingi litakaposikilizwa na kuamuliwa. Baada ya kupata maamuzi yale, kwa uelewa mdogo wa mtu yoyote, sio lazima wewe mwanasheria, mahakama iliweka wazi kabisa kwamba wananchi sasa wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kijamii bila kubugudhiwa na mtu yoyote wala kubugudhi mtu mwingine yoyote. Na ndio maana tulivyotoka kwenye kupokea ruling hiyo, hukumu hiyo, tuliwatangazia umma na wananchi wana ruling, wana hukumu ile pamoja na mamlaka zinazohusika katika eneo lile. Wanayo maamuzi yale kwa sababu walikuwa na mawakili na wanazo nakala. Kwa hiyo wananchi wameingia kwa mujibu wa sheria, wala hawana uoga wowote, na ndio maana wanakamata mifugo na wachungi at the same moment bila hakuna mtu anayekimbia kama ilivyokuaga awali kabla hukumu hii. Tunaamini kwamba tunatekeleza kile ambacho mahakama kimetupa katika ukiukwaji wa haki hii ambayo mahakama iliipa jamii na kudharau mamlaka, kudharau maamuzi ya mahakama. Lakini pia kuwataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCA wanaowashikilia wale mifugo ambao jumla ni zaidi ya ng'ombe 1000 au mifugo 1700 na kuwaachia bila masharti ya aina yoyote, bila fine zozote, na wakiwa katika idadi ambao waliwakamata. Kwa sababu cha ajabu kule kwenye mazizi wanachanganya mbuzi na kondoo, wanaumiza, wanajeruhiana, na wengine kutokana na suffocation wanakufa kwa maana ya mbuzi na ndama. Sasa ni hatari na ni kinyume cha haki za wanyama. Tunaitaka pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro kutotumia majeshi yake kwa namna yoyote kuendelea kubinya na kutoheshimu maamuzi ya mahakama au kuendelea kusababisha majeraha, na badala yake alinde usalama wa raia na mali zao. Kwa umuhimu, tunaomba mihimili yote nchi hii, kwa Watanzania na dunia nzima, ifahamu kuwa wananchi wa Ngorongoro wameendelea kuwepo pale Kwa kibali cha mahakama, na wanapaswa kuheshimiwa, waitumie maeneo yale kwa malisho na shughuli zao za kawaida kama ambavyo mahakama iliruhusu. Na kama kuna changamoto yoyote watawala hawajaridhika nayo, warudi kwenye malango ya mahakama na sio kutumia nguvu walizonazo za dola kuwaumiza wananchi.
Ng'ombe wanakamatwa, watu wanapigwa, hawapelekwi mahakamani. Ng'ombe kipindi ya nyuma tuliuziwa mifugo, yale yamepita. Kilichowapelekea sasa hivi wananchi wapate hii shida, labda ni mahakama ndio imetuletea hiyo shida, kwa sababu eneo lile tumepigwa ya kutosha, serikali wamepokonya ardhi yao kwa sababu ni ardhi yao, na vile vile wananchi walivyoachia eneo lile, ilichowarudisha wananchi eneo lile la pori lile la akiba lililopandishwa na serikali, kilichowapelekea wananchi wakachunge mifugo tena kule ni waraka wa mahakama kwamba wananchi ndio wana haki. Lakini mshangao wananchi walivyopata waraka huo walipeleka mifugo kwa sababu mifugo yalikuwa yanateseka. Wananchi walivyoingiza eneo lile, kwa sababu ni sio wananchi ndio wana makosa. Kama kuna makosa ya kisheria iliyofanyika, sasa sisi tunalaumu mahakama, sababu ni mahakama ndio waliona kwamba eneo lile ni wenye haki ni wafugaji waliotolewa katika vijiji vile. Kwa hiyo walivyopelekwa waraka kule, wananchi walivyopata, basi sisi wananchi wakaingiza mifugo. Lakini sasa hivi ndio mateso hayo, ng'ombe wamekamatiwa, ng'ombe hawajaachiwa mpaka sasa. Sasa wananchi sisi, kiufupi sisi tunalaumu mahakama kwa sababu kilichotupelekea tupeleke mifugo kule tena ni mahakama. Sababu sisi rasilimali zetu tunatumia mifugo. Kwa hiyo kinachotuletea sasa hivi na mifugo na ndama wako manyumbani hawapati wanayenyonyesha ng'ombe anayenyonyesha ameachishwa na ndama yake. Kwa hiyo sasa sisi wananchi sisi tunategemea mifugo, aidha upeleke mnadani upate mahindi ya watoto au mahitaji mengine. Tumeathirika kwa kweli.
Mimi nakumbuka mwezi wa 6 tulipata ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na moja ya mabango waliopelekewa na wananchi malalamiko kuhusu ukamataji na utoswaji wa faini holela na upigwaji ya wananchi bila kufikisha wananchi mahakamani. Na majibu yake kama rais kama makamu wa rais au ni kiongozi wa kitaifa alisema maneno yafuatayo. Moja, aliwaambia NCA na watumishi wa serikali wote, kila mtu aheshimu sheria, iwe ni mwananchi, iwe ni serikali yenyewe, na iwe ni kila mtu yeyote aheshimu sheria na utawala wa sheria. Hakuna mtu anayeruhusiwa kujichukulia sheria mkononi. Sasa mimi nachukua hili kama serikali wanajichukulia sheria mkononi kwa sababu tayari wananchi wamepata nakala ya mahakama na hawako pale bahati mbaya. Na mimi niseme jambo moja tu, kama tukipatwa na jambo lolote, aidha wataifishe wale mifugo au wafanye kitu chochote kufanyia wale mifugo kitu chochote, wataifishe kama walivyotaifisha wengine, tuhesabu Watanzania na dunia nzima ifahamu kuwa kilichosababisha sisi tukafilisiwa na tukarudi umasikini tulio ambayo tulishapata mwaka jana maumivu aina hiyo ni mahakama ya Tanzania. Na mimi natamani sana hawa waliokamata mifugo wangepeleka hao mifugo mahakamani ili tuone, kwa sababu na sisi tulienda mahakamani ili tuweze kupata haki yetu mahakamani kama wananchi, kwa sababu sisi tunaamini mahakama itatupa haki kama ilivyotupa, ili tusije tukapata umaskini tulioupata miezi michache au mwaka uliopita, kwa sababu sasa tunaamini tuko kwenye njia sahihi na hatukuingia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi ninachozungumza ni kwamba tukipatwa na umaskini wowote, tukitaifishiwa hao mifugo, sio uzembe wa mchungi, sio uzembe wa mtu yeyote yule, ni uzembe au ni makusudi ya mihimili kutoheshimiana, kwa sababu wananchi hawajaingia maeneo yale bahati mbaya. Mawakili wetu tumewaambia warudi kwenye mlango wa mahakama kushtaki wale wanaokamata mifugo, kwa sababu sisi tunaamini mihimili ya serikali ya ngazi ya juu haifahamu huu kitu inaendelea kule chini, kwa sababu Kama kweli ngazi ya juu wanafahamu kinachoendelea Ngorongoro na wanaidharau ngazi ya juu wanaidharau yale maamuzi ya mahakama, basi maana yake utawala wa nchi hii sasa imefika mahali ambapo sisi hatutaki ifike, kwa sababu itakuwa haina haki kwa mtu yeyote, kwa sababu tunaamini mahakama ndio chombo cha kutoa haki na ndio kimbilio la kila mtu, na ndio maana hatuku, kwa sababu hamna mtu anaye mwenye mamlaka ya kutumia nguvu, tunaenda mahakamani kwa ajili ya kupata haki yetu, iwe ni serikali iwe ni sisi. Kwa hiyo kama hawakuridhika na ile maamuzi, basi wangekata rufaa, tungejua wamefuata utaratibu za kisheria.